Huyu mama alikuja kwangu, huyo alikuja kwangu, huyo ndiye alisema mtu ako na mama mtoto wake ako ng'ambo. Tumtafutie msichana ndio tushikane tukule pesa, huyu kijana ako ng'ambo.
Mtafute msichana.
Yaani same same manager.
So ndio ukamwambia?
Ndio nikamwambia Pamela tumtafutie msichana. Pamela yule alikuwa mke wangu. Ndio nikamwambia tumtafutie msichana. Ndio msichana Pamela akamtafutia msichana. Ndio akapata Alima. Ndio.
Mi tangu nikiwa mdogo sijawahi kuona babangu mpaka saizi.
Na harusi nani alienda?
Harusi yangu ni mama ndiye alikuja na madada zake.
Hello hello guys, maswala kap Msafiree guys, kama kawa kama kwa mjoko yote tunafaa mjoko yote tunafanya guys. Unajua mnakumbuka ile siku bana venye daktari alisema manzee amepewa muda kidogo warudishe kila kitu yenye wako nayo ya Charles, kuna gari, kuna biashara hapo kidogo, unaelewa. So leo Alima alikuja akasema kuna vitu nataka kusema ukweli. Unajua pia daktari ametusaidia sana na alisema kila mtu atasema ukweli na mambo ni mingi kwa hii familia. Unaona, so mambo yanaendelea kuchipuka yenyewe manze, na kila mtu unaona hapa anaendelea kusema ukweli. Unaelewa? So ulisema niite Paul na ukasema kuna mambo unataka muongee kidogo. Pia mzae nimemleta juu pia unajua mzae kuna ile gari yenye sijui ulikuwa umetumiwa do ya kulipia kina Pete na Mwende school fees ukamnubaia kagari, si ndio? Yeah. So kwaje kwanza Paul?
Niko salama.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Kwaje Charles?
Niko mzima.
Uko sawa?
Yeah.
Kwaje Alma?
Ko poa.
Uko salama? Mzao uko namna gani?
Niko poa kabisa.
Uko poa?
Yeah.
Haya. So Alma, unataka ueleze sasa Charles ile mambo umesema unataka kutuambia na kufunguke tu roho tuambie ukweli. Juu usipofanya hivyo daktari atakuja tena, si ndio? Yeah.
So ukweli ni na kenye imefanya nimewaita hapa ni because Charles alikuwa amenifungulia biashara na hizo biashara ni supermarket, saloon na kinyozi. Yeah, so saloon na kinyozi ni, zilikuwa ziko under account ya Beth na Mwende, my sisters.
Aje sasa saloon na kinyozi inakuwa kwa akaunti ya masista zako aje?
Si ni masista zangu na hakuna kazi
Utawafunguliaje?
Uliwafungulia account?
yenye wanafanya. Yes, niliwafungulia. Kwani ni vibaya kufungulia masista zangu account?
Sasa hiyo ni akaunti yao surely. Ufungulie mtu account. Hiyo ni yao na hawajui chochote kuhusu hiyo account.
Na wanajua? Na wanajua uliwafungulia account?
Eh, wanajua.
Uko sure?
Eh, wanajua. Mbona wakose kujua wamefunguliwa account?
Endelea.
So saloon na kinyozi iko kwa under account ya my sisters. Alafu sasa supermarket iko kwa like hiyo kwanza nilikuwa nimeandika nani Paul. So Paul,
Tulikuwa umeandika Paul kwa supermarket.
Reason behind it ni because awali Paul kama kwa department ya accounts.
Ulikuwa umemwandika kama nani? Ile supermarket ulifuta ndio ulikuwa unafanya kazi ama ulikuwa unafanya kazi wapi?
Hapo nilivutwa ndio nilikuwa nafanya kazi hapo.
So after kufuta ndio ulipatana na huyu tena akakurudisha huko.
Sasa
Yaani uliandika huyu Paul.
Hebu ngoja kwanza. After kufutwa?
unajua kuna mama alinipeleka huko na huyo mama ndio kama ndio kila kitu hapo.
Yaani kuna mama we, tena kuna mama alikuingiza kwa hiyo biashara tena.
Kuna mama mwenye alikuwa anatusimamia kama sisi wafanyakazi wote sasa.
So wewe kazi yako ilikuwa gani hapo?
Mi kazi yangu ilikuwa ni kuangalia tu vile pesa inaenda, yani kufanya tu mahesabu vile pesa inaingia na yenye inawekwa kwa account.
Na hiyo supermarket yenye ulifutwa ni gani? Ni hiyo the same same supermarket?
Ni hiyo hiyo moja tu.
Hiyo the same same supermarket?
Ni hiyo hiyo tu. Sijaenda kwa supermarket nyingine.
Hebu Alma nieleze, hebu nieleze huyu Paul aliingiaje hapo?
Ilikuwa tu hiyo moja tu.
Hebu nieleze tu mzuri.
Paul aliingiaje tena kwa hiyo supermarket?
Aliingia kwa hiyo supermarket because nilimleta hapo because kwanza alikuwa na experience. Sawa, before afutwe alikuwa anafanya hapo.
Yani?
So alafu ya pili nikakuja kujua that ako na knowledge ya mambo na accounts na business, like ni kitu amesomea. So mi nikaona nimweke hapo.
Yaani Alma mtu amefutwa.
Nilikuwa niweke my dad, but sasa my dad hana ujuzi kabisa. Sasa nitafute kuliko kwenda mbali kutafuta mtu mwenye simjui. So ikabidi niweke Paul juu by then hata tulikuwa pamoja. Sasa mbona mi sikuona shida yoyote like kuweka Paul asimamie kama nini akuwe kwa department ya accounts.
Na wewe ulikuwa unaenda kwa hiyo supermarket?
Yes. Mi nilikuwa naenda mara moja moja, nilikuwa tu najua business ina run iko hivi na hivi na hivi juu Paul na huyo madam walikuwa wananieleza kila kitu, but mi nilikuwa naenda tu mara moja kuangalia, ko sawa, kila kitu iko sawa, then naenda. Sikuwa nafuatilia hivyo sana.
Kwani madamu alikuwa anafanya kazi gani hapo supermarket?
Huyo madam alikuwa manager, si kama alikuwa manager, sababu sikuwa na manager na sasa business haiwezi run bila manager.
Nani alimleta?
So mi my mama akaniambia, ah, mwanangu, juu supermarket haina manager, si nikutafutie manager. So mi my mama akanitafutia, akaniambia nitakusaidia, yeye Pamela akaniambia atanitafutia.
Pamela. Manager.
Yeah, sasa ndo huyo madam sasa ndo tukakuja tukakaa chini tukaongea sasa. Yeah.
Sasa wewe ulikuwa unatokanga kwa nyumba juu baba yenu alikuwa anamwambianga mkange kwa nyumba, ndio maana ulitafutiwanga manager mwenye ana manage hiyo supermarket.
Eh, si ilikuwa hivyo. Yeah.
Yaani Pamela mmoja huyu mkora huyu.
We mzae huyu,
Aba walai hiyo biashara naishuku. Alafu mtu amefutwa kazi, alafu bado anarudishwa hiyo kazi. Alafu niambie biashara itaenda mzuri.
wewe mzae ulikuwa unafanya kazi kwa hiyo supermarket?
Yes. Nilikuwa tu hapo kwa hii supermarket. Mimi ndio nilikuwa na assist huyo mama. Sasa mimi nilikuwa kama assistant wake.
Wewe sasa unafanya huko?
Walinivuta sasa.
Si unaona?
Na huyo manager nani alimleta hapo? Umesema ni mama yako alikutafutia manager.
Aya, alinitafutia huyo manager.
Wewe unajua hiyo story mzae?
Okay, mimi kulingana vile ninajua, nilikuwa najua kuna supermarket, but sikuwa najua vile inarun kwa sababu mimi niliambiwa sikusoma. So singeweza kuingilia mambo mengi. Yeah, nikaambiwa inatafutiwa mtu mwenye amejua kusoma. Hata mambo na kinyozi na bar na supermarket. Niliambiwa hizo pesa zinaenda kwa akaunti ya Mwende na Beth. Sasa sikutaka kuingilia kwa sababu nilitengwa, nikaambiwa mimi sina kisomo. Yeah, sasa mwenye alikuwa anajua hiyo maneno ya huko ni Alma. Yeah.
Huyo manager wa hiyo supermarket wewe umewahi muona ama unamjua?
Mimi sijai muona manake siendingi huko. Yeah.
So nani alikupeleka kwa hiyo kazi hiyo supermarket mara ya kwanza?
Kuna madam rafiki yangu ndio alinipeleka hapo. Sasa
So after kufutwa ukapatana na Alma
tena akanirudisha.
tena akakurudisha.
Yeah.
Sasa tena umefutwa.
Nilivutwa tena sasa ya mwisho sasa. Yeah.
Huyo mama wewe unamjua?
Huyu mama namjua.
Kutoka lini?
Kutoka kitambo sana. Tumejuana naye kutoka kitambo.
Tuelezee tu.
'Cause kuna hata wakati aliwahi kuja kwangu akaniambia ati ako na kijana wa rafiki yake anataka msichana, apewe msichana, ati tupige deal na yeye. Sasa vile alikuja kwangu nikampatia Pamela. Kwa sababu alikuwa ananiuliza mambo ya wasichana, nikamwambia mambo ya wasichana mimi sijui, labda nikupe Pamela ndiye akutafutie msichana. Ndio baadaye sasa Pamela alifanya nini, waliongea na Pamela akamtafutia msichana. Ndio baadaye nakuja kugundua ama kupata ati alitafutiwa Alima. Sasa sijui vile ilikuwa ndio wakapatana na Alima.
Sasa huyo kijana ni wa wapi huyo mwenye wewe ulisikia anaconnectiwa na msichana?
Huyo madama aliniambia kijana ako ng'ambo. Ndio anataka wafanye nini? Tushikane tukule pesa yake. Ndio tafuta, ndio sababu tulimtafutia msichana.
Na mbona mimi niko na swali. Na mbona ilifika at a point mimi nilikuweka hapo na huyo madam venye my mama alimleta, venye yeye alikuwa manager na wewe ulikuwa side ya accountant. So mimi time ulikuwa hapo mimi nilikuwa na watrust. Mbona sasa ikafika at a point nikafeel ni kama si ati nikafeel, mbona mlikuwa mnani threaten na mimi nilikuwa nawaaminia, mlikuwa kwa kazi yangu, mbona mlikuwa mnani threaten, mnaniambia oh, pesa zisipoingia kwa huyo mama, oh sijui mtaniua, sijui mtanifanyia nini. Mbona mlikuwa mnaniambia vitu kama hizo? Hebu ongea, nataka kujua saa hii. Ni by the way niko na machungu sana. Nataka kujua kwanza hizo pesa by the way nataka zirudi. Juu biashara it's mine. Hata kama nilikuwa nimemweka kama manager but biashara bado ni yangu, okay?
Yako aje? Biashara mimi nataka hiyo sahihi. Kila kitu mimi nataka sahihi.
Ni sawa, but sasa mi kwanza nataka kujua Paul, ongea mbio mbio before hasira ipande.
No, wacha sira. Wajua ni nini Alima? Hata mi pia nilitishiwa maisha na huyo manager moja tu, huyo mama.
Na nani?
Unatishiwa je maisha na mtu mkubwa kama huyo shuali?
Si wewe pia
Amgenionea huruma mimi.
Wajua yeye ndio manager. Yeye ndio manager hapo.
So what? Ehe, so ulikuwa unamtrust sana kuniliko mimi.
Na hata ilifika mahali sasa pesa zote inaingia kwa account zake. Unaona?
So we pole, hebu nikuulize.
Sasa yes.
Umesema vizuri huyu mama alikwambia kuna kijana kwa US.
Yeah.
Na huyo kijana mmoja huyu ndio mwenye mliorganizia Alma.
Ndio huyo kijana sasa.
Surely.
So huyu kijana sasa ni huyu.
Huyu ni mama mgani huyu mwenye alikuwa anafanya hii mchezo
I think
Kwa hivyo mlinitoa mimi kwa sababu sina masomo, muanze kuninyanyasa mimi.
yote hii? Sasa mzee
Wewe ndio ulikuwa unakula mali ya msichana yangu, unasema mnanitoa mimi sina masomo, nafikiria wewe ndio manager, kumbe mnaenda kuharibu kazi yangu.
uko na sauti gani hapa na wewe nimekulinda tu. Wewe nimekulinda hii miaka yote.
Wewe unajua Paul umenishangaza sana. Huyo mama mwenye alikuja ndiye alisema mtoto wake ako ama ako ng'ambo ama ni alikwambia beshte yake ako na
Huyu mama alikuja kwangu, huyo alikuja kwangu, huyo ndiye alisema mtu ako na mama mtoto wake ako ng'ambo. Tumtafutie msichana ndio tushikane tukule pesa, huyu kijana ako ng'ambo.
Mtafute msichana.
Yaani same same manager.
So ndio ukamwambia?
Ndio nikamwambia Pamela tumtafutie msichana. Pamela yule alikuwa mke wangu. Ndio nikamwambia tumtafutie msichana. Ndio msichana Pamela akamtafutia msichana. Ndio akapata Alima. Ndio.
So wewe ulikuwa unajua ni Alima ametafutwa ama ulikuwa unajua?
Mimi sikuwa najua chochote hata Alima ndiye anatafutiwa. Hata ndio nimekuja kushtuka sahi wala kushangaa sahi ati kumbe Alima ndiye alitafutiwa huyo. Yeah.
Unajua ndio nashangaa sasa kazi ya daktari.
So wewe umelipwa? Eh.
Yaani naanza hata kusikia tena maneno yenye sikuwa natarajia. Yaani daktari amefanya, aki nashukuru sana kazi ya daktari. Yaani for sure, yani manager mwenye mlikuwa mmeweka kwa kampuni, yeye ndiye ananitafutia bibi kunikula hii pesa yote. Huyu mama kwani huyu ni mama mgani huyu? Huyu mama ni nani huyu?
Mimi hata simjui.
So ilikuwa
yani, kwa majina siwezi taja jina lake hapa saa hii.
Hauwezi kosa kujua huyo mama.
Namjua but siwezi taja jina lake.
Wewe unajua huyo mama venye anaitwa?
Sijui jina yake but namjua.
Wewe unaletewa aje mtu hapo na umjui jina yake?
Utakaje manager na hata hujui jina yake surely?
Simjui jina yake. Sasa mimi sijui venye walichukua, mi sielewi, sijui venye walinifanyia.
Ndio kwa sababu wewe ni fala, hata ulikuwa unalala na watu wazee. Sasa utakaje hata manager ako kwa ofisi umjui jina?
Sasa mbona unanitukana?
Si uko wewe ni fala tu, tena unataka nikose kutusi.
Kama wewe ama
Mimi ni fala na mimi nimekufanyia hiyo yote, nimekufungulia supermarket na umeweka hata watu ndani wenye hata hujui hata majina yao.
umefanyia nini?
Surely.
Kwani supermarket ilikuwa ni yako? Wewe ndio ulifungua?
Wewe usikii ni ya huyu sasa.
Mzee hata wewe pia uelewi. Nani alikuwa US, nani alitafutiwa Alima?
Kwani ulikuwa US?
Nani alitafutiwa Alima?
Kwani wewe ndio ulikuwa unatafutwa msichana unasema ulikuwa US?
We mi kitu mimi nataka kwako usiniulize maswali. Mimi swali nimekuuliza ni moja. Huyu manager, huyu mama, huyu mama ni nani?
Huyu mama kwanza hata saa hii yeye ndiye ako na account zote, pesa zote tuliweka kwa account zake.
So yeye aliwatuleta na akawaambia hiyo ni share yake.
Alitutishia maisha sana. Akatuletea mpaka kwanza mimi hata saa hii silali kwangu, aliniletea mavijana huko akanitishia maisha. Sasa pesa zote nikaweka kwa account yake. Alisema hiyo share ni yake.
So ilikuwa mkitafuta msichana muunganishe na huyu kijana mwenye ako US, kuna share ulikuwa unapata, kuna pesa ulikuwa unalipwa.
Kuna pesa nilikuwa nalipwa.
Na unalipwa.
Kuna pesa nilikuwa nalipwa. Hata kuna kidogo ilikuwa naingia kwa account, lakini vile alinivuta job, sasa hii hata sina pesa, hakuna pesa inaingia. Yeah.
Bro, wewe mama yako ako wapi?
Mimi mamangu nimemkawia kwa muda but hayuko hapa kwa saa hii. So hata siko karibu na yeye sana juu ya tamaa yake, maneno mingi ambayo yako nayo, but yuko.
Na baba yako?
Maneno ya baba sijui juu hata nikiuliza mama mwenyewe hajawahi kuniambia kuhusu baba. So maneno ya baba mi tangu nikiwa mdogo sijawahi kuona babangu mpaka saa hizi.
Na harusi nani alienda?
Harusi yangu ni mama ndiye alikuja na madada zake. Yeah. Yeye ndiye alikuja.
So wewe una baba?
Mimi kwa upande wangu mimi najua sina baba juu sijawahi oneshwa. Hata kunipeleka tu ati hii ndio kaburi ya baba yako sijawahi pelekwa. Ama baba yako ako mahali fulani ama baba yako ndio yule sijawahi oneshwa. So upande wangu mimi najua mimi sina baba. Yeah.
We, hii story ni tricky. So venye huyu manager alikuja hapo, wewe ulitishiwa ukaachana na hiyo biashara.
Mi nilikuwa niliwaachia juu sasa nilikuwa threatened, alafu unajua ukithreateniwa story na kifo utafanya aje?
Mbona ukuambia Charles?
Mbona hata hii story yote na nilikuwa na communicate na wewe. Mbona hata hukuniambia tu kuko hivi kuko hivi kuko hivi.
Waliniambia nisiseme, waliniambia nikisema wataniua ama watanifanyia kitu mbaya.
Si kuna kuwa na police case, kuna police case.
Waliniambia nisitaje kitu yote, nisiseme hata nisi make any movement, hivyo ndio venye waliniambia. Sasa mi ningefanyaje? Sikuwa na otherwise.
Na mbona hiyo time yote nilikuwa na kama nikikuuliza biashara iko aje, iko sawa. Nikikwambia si twende tutembee kwa acha tu kile kitu iko sawa. Mbona tu kwa hii niambia tu na for sure ulikuwa unanipenda.
Wakati tulikuwa karibu na wewe kama mtoto wangu, haukuweza kuniambia kulikuwa kuna shida inatokea. Sasa saizi angalia mambo yote nasikilia hapa. Mimi sijajua kama kuna shida kwa biashara yetu.
Mi nilikuwa naogopa. Nyinyi ni kama muelewi maana ya kuthreaten. Ni kama muelewi maana ya kuthreaten, ni kama muelewi.
Si ungeniambia tu. Ungeniambia bana, mimi ningefanya connection yoyote hata niende nikuwekee hata security.
Unasema aje mzee?
Sasa mzee, ulikuwa unataka kuambiwe na hata wewe ni mwenye hata hujasoma. Hata ungeambiwa ungefanya nini?
Ningekuwa na idea kujisaidia hata kama sijasoma, ni kuna serikali.
Mwenye hajasoma, idea utoe wapi na hujasoma? Utoe wapi?
Hata kama sijasoma ningeenda nisaidike huko.
Usaidike wapi?
Usaidike wapi na hujasoma?
Huko kwa polisi.
Usaidike wapi na hujasoma?
Kwa polisi usaidike na nini sasa?
Kwa hivyo hata wewe ulikula mali ya msichana yangu, unajua kwenye imeenda.
Yaani story so kuna mali ilianzia. So huyo mama mwenye mnasema ni manager, yeye ndio mwanzilishi wa hizi vitu ama ni nani?
Huyu manager ndio mwanzilisha hii kitu hapa, kila kitu hapa. Hata ndio sababu amenivuta na akavuta mpaka Pamela, vile nimesikia Alima akisema amevuta Alima.
Sasa alikuwa na
Ndio sababu ametuvuta job, ndio afanye nini? Abaki akirun kila kitu hapo.
So huyu mama alikuandika mara ya kwanza akakufuta tena akakurudisha mara ya pili tena akakwambia utafute.
Sasa juu mimi sikusoma, akakufuta wewe umesoma, kwa nini alikufuta wewe?
Wajua kwa nini alinivuta? Eh?
Mzai, unajua kwa nini nilivutwa?
Wow.
Kuthreateniwa, nilitishiwa maisha sana.
Kwa sababu umesoma. Sasa mimi mjinga ningeenda afadhali singevutwa.
Sasa mjinga afanye kazi gani?
Mzee,
So we bado mko na Alima, unataka kuoa Alima?
Alima bado tuna mpango naye.
Na nani? Nani?
Alima bado tuko na mpango naye, nataka kumuoa.
Nani?
Mi kitu mimi nataka hata ndio uoe Alima ama msioane, mimi sitaki kujua. Hiyo ni yenu huko. Mimi kitu mimi nataka huyu mama.
Huyo mama ako wapi? Uko na namba yake?
Niko na namba yake.
So mimi nikitaka unitie huyu mama juu, yeye ndio manager. Alafu kuna mpaka kuna kitu kuhusu huyu mama.
Eti ako na mtoto mwenye ako US.
Ako US.
Atafutiwa Alima.
Tumtafutie msichana tukule pesa zake.
So, wewe uko unajua huyu msichana mwenye ametafutiwa mnakula mali yake ni nani? So ndio umekuja kujua ni Alma.
Mimi hata ndio sasa ndio nimeshtuka na hiyo mambo yote ati Alima ndio kumbe tulimtafutianga.
Guy, alafu mama yako anafanya kazi kwa supermarket yangu surely. Ndio maana.
Hakuna mtu mwenye anakaribia supermarket nyinyi wote.
Sasa tu mimi nilivutwa hapo, sasa mimi siendi huko.
For sure Alima, kuna pesa inaingia kwako kutoka kwa hiyo supermarket?
Hakuna, hakuna. Walai hakuna.
Kabisa?
Hakuna walai.
Sasa hata documents yeye ndiye ako nazo.
Za supermarket.
Hiyo ndo hakuna kila kitu. Eh.
Mimi nataka huyo mama.
Huyo mama ako wapi? Uko na namba yake?
Niko na namba yake.
Unaweza nisaidia hiyo namba yake?
Nitampatia, nitakupatia.
Nataka unipe namba yake nimpigie, nimtafute, nimwambie akuje hapa. Na wewe pia umesema kuna do hiyo do ya kinyozi na salon ama?
Salon na nini na kinyozi zilikuwa zinaenda kwa account za Beth na Mwende.
Hiyo na hiyo nashuku sana. Hiyo.
Mbona ushuku, si ni ukweli?
Hebu kwanza nilete. So hiyo time ulipeleka huyo aende kufanya kazi huko ni juu mlikuwa mna date.
Eh.
Ndio mahali ulimpeleka huko.
Eh, sasa si by then hakuwa na kitu ya kufanya, alafu pia venye aliniambia, venye nilikuja kujua that amesomea mambo na accountant. So mi nikaona nimweke, mbona nitafute mtu mbali.
So wewe ulimuweka hapo na huyo manager akiwa na anaujui jina ya manager ama hukuenda hapo ama uendangi huko?
Nilikuwa naenda mara moja moja. Unajua pia manager si mtu mwenye anashindanga hapo kama tuseme ma supervisors ama ma staffs.
Ai, for sure wewe uende supermarket yako hivi. Wewe ndio mwenye supermarket unaenda.
Naenda naangalia, naambiwa, nilikuwa napigiwa naambiwa that kama kuna hii stock inafaa kuongezwa hivi na hivi na hivi.
Ni nani anafaa kukukaribisha pale?
Nilikuwa naambiwa na Paul, juu Paul alikuwa naambiwa pia na manager. So unajua manager ndo anafaa kujua that iko hivi na hivi na hivi. Sasa mimi nilikuwa tu mimi nilikuwa na provide.
Au kama usikose kujua jina, ama kuna kitu najua hutaki kutuambia hapa tujue hapa chini.
Mi sijui jina but namjua. Nikimwona namjua but sijui jina.
Yaani tukisema hivi, wakati uliniambia mimi sikusoma, ulileta huyu Paul ndiye alikuwa na control.
Na sasa ilikuwa nilete na ilikuwa nikulete. Ilikuwa nimlete nani?
Sasa wewe naye unajua mimi hata sijui nini nakuuma hapo. Wewe nimekulinda tu kama paka. Kama paka nakulisha na kufanyia kila kitu alafu hata usiongee. So mimi Alma, mimi kitu najiuliza, hata kama hujawahi jua jina ya huyu manager, lazima huwezi run na yeye biashara kama hujui tactics zake, huyu ni mtu anakaaje. Juu hiyo ni biashara una risk.
Ile time nilikuwa nataka kumjua ndio sasa ikafika ta point nikakuwa threatened, ningefanya aje?
Ah, wewe ulikuwa baadaye na hapo.
Sina any details zake.
Sawa, mzee unasema?
Unajua wakati huo Alima alikuwa ameniamini sana. Sasa sio lazima kuambia ati yo inafaa iwekwe nini na nini na nini.
Kama bwana yake.
Mzee, hebu sema kitu ulikuwa unasema hapa sasa.
Alima alikuwa ameniamini sana. Unaona? Sasa sio lazima uongeleshwe wala uambiwe nini na nini inatakikana.
Sasa amekuamini wewe kama bwana yake.
Tena manager.
Ndio sasa hata inafanya hata hataki kujua manager. Amekuamini wewe sasa juu hataki hata kujua manager.
Nipe namba hiyo mali.
Sasa nitakupatia. Nikupe saa hii ama baadaye?
Nipe saa hii tu. Toa simu.
Mimi nataka hiyo namba saa hii saa hii nipigie huyo mama, nataka nijue huyu mama ni nani.
Toa hiyo simu. Leta.
Kama yeye ndiye anazungusha hii mchezo yote, mimi nataka nijue.
Sawa.